Mnamo tarehe 17 nilikuwa nikimwomba Mungu kuhusu jambo la ugonjwa huu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wote mnajua hizi nyakati za mwisho. Yalitabiriwa yatakuja magonjwa. Mwanzoni mwa mwaka niliwaambia litakuja, lakini halikujulikana lipi. Simeliona? Lakini ugonjwa si mzuri. Tarehe 17 Mungu akaniambia lengo la huu ugonjwa. Huu ugonjwa hajauleta Mungu. Huu ugonjwa ameuleta Ibilisi, au kwa lugha nyingine Shetani. Amepanda sumu ya ugonjwa huu katika dunia nzima ili kumaliza watu wote. Ndio lengo la huu ugonjwa. Sio kwamba Mungu ameshindwa. Akawa ananiambia niombe. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa huu umepata nafasi kwa sababu mshtaki wetu yuko macho akishtaki wanadamu wote kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uovu tena umekithiri wa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza ugonjwa huu kuondoa ni Mwenyezi Mungu tu, wala si kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mwovu amepata nafasi na nafasi ya kuusambaza kwa sababu ya dhambi zilizozidi kwa wanadamu. Na mnajua kwamba Mungu yeye ni Mungu wa haki. Mungu anaongea na shetani, shetani anaongea naye. Biblia inasema ni mshtaki wetu, si ndio? Kwa hiyo mshtaki ameshtaki mengi sana, uovu dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ameshtaki wafalme, ameshtaki viongozi, ameshtaki manabii, ameshtaki wachungaji, ameshtaki hata wewe muumini ambaye kuna dhambi. Ameshtaki wanadamu wanaosema hakuna Mungu, ameshtaki wanadamu ambao wanamtukana Mungu. Na Mungu na shetani anamwambia Mungu, wewe huoni ni dhambi wanakutukana, wanasema hakuna Mungu na wewe wamekuumba. Wako ambao wamesema hakuna wokovu wameshtakiwa. Anamwambia Mungu, huoni nina uhalali wa kuipiga hii dunia? Lakini jambo lingine ambalo analifanya Ibilisi, anajua kwamba Yesu Mwokozi anarudi. Nyakati anazijua, siku haijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anataka kuua wengi, hata amalize wote, Mwokozi akija asikute mtu. Ni vizuri uelewe mambo haya yanatafutwaga elewi, lakini Mungu anawaambia manabii wake. Haleluya. Na ndio maana shetani hapendi nabii wa kweli, japo na yeye ana wa kwake. Hakuna jambo nawaambiaga msilione, linakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dunia iingie kwenye maombi ya maombolezo. Wewe omba toba na rehema. Wako wanawake wanaanza kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, Wachungaji kwa wachungaji, wengine ni wachawi. Usiende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yale aliyoniambia, watu wanatoa makafara wapate vyeo, wapate mali. Ibilisi anashtaki. Jina la mwanaye Yesu linatumika kama la kutafutia pesa kwa kiasi kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, shetani atakosa nafasi? Wako waliosema there is no God, ha? Wakitumia akili yao. Ni ajabu sana. Tuombe rehema. Japo nilipomuomba aliniambia omba na kusikia, litakwisha, na usiogope, halitakupata. Wako wanaosema nina imani yangu nasimama nayo. Una imani wakati unategemea mizimu na dhambi mkubwa wewe. Tubu, acha kuabudu mizimu, wacha kuabudu mbao, Acha kusaisha neno la Mungu. Wewe ni mwalimu wa Mungu. Mungu anachukia mpaka hasira inamuwaka. Nami sinyamazi. Lazima niwaambie, hauna cha mfalme, hauna cha tajiri. Unapenya, unapita. Sasa basi, cha kumdhibiti huyu adui ni watu kuomba toba na rehema. Hapo shetani atashindwa. Maana tazama, hata wale waliokufa wako ambao walikuwa waokoke lakini hawajaokoka, wamekufa bila wokovu. Taulizwa uliomba nini? Na spidi bado inaendelea kwa ajili ya kuangamiza. Kama nilivyokwisha kuambia, Tanzania ni Eden. Mtaendelea kuiona Eden na Mungu akilijenga taifa hili kwa makusudi yake. Mengi nimewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu useme, kuna neema yake, sio lazima niiseme, ni vyangu kama mimi na Mungu. Lakini nakutia moyo wewe, simama imara. Maombi ya maombolezo. Mambo yameharibika. Mambo yameharibika. Nakumbuka niliwaambia si shwari. Mwenye masikio na macho aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana. Mungu ametoa amri zake watu wazishike. Wazitaki. Wazifanyaje? Imekuja corona. Watu ni kunawa kila saa sanitizer. Kununua vyakula kuweka ndani, tusitembee tusigusane. Lakini ya huyu Mwenyezi Mungu amesema muokoke, watu wanaona ni poa, it's okay, anatuambia nini? Naogopa corona, uogopi Bwana Yesu, uogopi Mwenyezi Mungu. Ndivyo dunia ilivyokuwa, ni dhambi. Pita madukani, vitu hakuna, watu wamejaza ndani. Oh, ugonjwa ukizidi, unasahau Yesu kwanza wewe. Anasema japo utapita kwenye maji na miamba na mito na magarika atakuvusha. Neema yake iko wapi? Rudi katika toba. Toba kwa ajili ya dunia nzima, toba kwa ajili ya mataifa. Mambo ni mabaya kidogo tu, mashule yamefungwa, ndege zimefungwa hivi. Haka ni kago kangeuka shetani kanini, anakuja Mwokozi sasa, anataka amalize, lakini hataweza. Mpango wake lazima ubomoke. Watu wataponywa, watu watawekwa huru, na tutasonga mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Watu ni wachawi. Mhubiri ni mchawi, askofu mchawi, dhambi tupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si dhambi kila mahali. Mtu akitaka cheo anaua mtu, alafu anakaa anafurahia kile cheo. Dhambi. Mwovu akapata nafasi akapenyeza kwa Mungu. Si unaona? Si unaona? Si unaona? Si unaona? Na Mungu ni wa haki, shetani anapita. Sio kwamba Mungu anashindwa kumzuia shetani. Dhambi, ukihubiri ukweli wengine hawataki. Na kuambia hiyo dhambi yenu ya uongo mnataka endeleeni nayo, tutasema kweli, Mungu anyanyuke tu juu. Wewe amekuumba yeye, ndiye muumbaji wako, mbona umsikilizi? Kipigo tu cha shetani na maski puani. Kwa nini vya kimwili vinazio, lakini Mungu asikilizwi? Sikiliza na haya masharti yanayotolewa, yafuate, yatakusaidia huu ugonjwa. Lakini Mungu yuko wapi na kuambia jinsi wanadamu hawampendi? Mwambie mtu okoka. Nafikiria fikiria. Lakini corona, vaa maski kwenye gari, kila saa kuna wanao. Hebu dunia irudi kwa Mungu kwanza. Ukienda nyumbani kwenu hapa mmejaza mavyakula wengine hapa, sijui sanitizer, sijui nini. Mbona mnajiprepare na hapa? Jiprepare na mbinguni pia. Bwana Yesu asifiwe. Kagonjwa kadogo tu, ndege haziruki, eh? Azifanyaje? Kakija kengine, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbegu na asili ya ugonjwa ni dhambi, uovu umefikishwa na Ibilisi. Watu wengine wanasema tunaomba rehema, lakini kumbe hakuna, ni rehema za shetani. Watu wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani hapendi nabii, si nimewafichulia. Kwa hiyo mnapoomba rehema Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka sana kimwili, nimetoka safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imenipasa mpaka nasikia ndani yangu bado sijamtii Mungu kama ninavyowaambia hivi, nami nimefikisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiki kinaanza sasa kukatika, mtaona vinaanza kuisha. Kan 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 kan. Haleluya. Hapana kuogopa. Lazima uinuliwe. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako akasimame. Sio mwovu kutikisa dunia hii. Hii dunia ni ya Mungu, sema ni ya Mungu aliyetuumba. Lakini ole wao watakaoendelea nayo. Ufisadi, haki hakuna sehemu mbalimbali duniani. Wengine wanafurahia ya muovu, ndio wanafurahia na kujaza mifuko yao. Haya ndiyo yameleta uovu. Mungu ameumba wanaume wakaoe wanawake, wanaume na wanaume wameoana. Uongo? Haijazidi Sodoma. Wanawake na wanawake wangapi wameoana? Wengine ni wahubiri, mwanamke mhubiri ameoa mwanamke mwenzake. Haleluya, sio dhambi. Mbona hayachwi? Bwana Yesu asifiwe. Emsogea. Mungu akasema watu wasizini, si ndio? Sasa imekuja ka corona, tembea hizo nchi za watu. Kila saa ni mpaka hadharani. Iko tena? Umewahi kuonaga nyau? Kila saa anafanya fanya mwenzake, si ndio? Corona inasema msifanyaje? Mbona za hizi mnasikiliza za kufa, lakini ya huyu hamsikilizi? Bwana Yesu asifiwe. Eti watalipendaje? Taonekana nampenda mimi mshamba. Sasa sikiliza na maelekezo haya. Wewe endelea na tabia yako mbaya, kitakupitia. Haleluya. Uovu umefika mpaka yani mali Mungu anakasi. Nasikia sauti mpaka na mimi natetemeka. Nasikia kama mimi nanyongwa, napigwa, au sio? Yani inanifeel, inaniachia mimi vile. Msiende makaburini, mwaenda makaburini. Msichanjwe, mwaenda kuchanjwa. Uovu. Msiingie Freemason, mwaingia. Uovu. Niimbieni Mungu atukuzwe, ana wivu. Tazama wana miziki duniani, ile mambo ya yani mpaka wanaenda kuzimu. Kwani wasimsifu Mungu? Hiyo pia ni dhambi kubwa sana. Believe me. Uamini usikatae. Na kuambia miziki yote ambayo si ya Mwenyezi Mungu ya kumtukuza Mungu ni dhambi. Na ndio inafanya watu wanakuwa tu hivi. This is true. Kimind mind, lakini nasema ukweli. Amekuumba na mdomo wako umtukuze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumishi wake. Mtumikie yeye. Ukitumikia vingine ni dhambi. Amekuumba toka maji maji. Unajifanya una PhD 4, there is no God. Una dhambi ya kumkana Mwokozi. Mwokozi amekuja hapa kwa ajili ya kuondoa dhambi, tukapona. Tulikuwa tuharibiwe wote. Mimi nawaambia asingekuja Yesu. Umeshajiuliza nini kingetokea? Akaja, akatoa maagizo, ambayo mnatubu hivi, mnafanya hivi. Pale Edeni ilichoharibu baraka zote ni dhambi. Sasa dhambi inapitishwa na shetani, alafu anaruhusu apige. Afanyaje? Mungu yeye anamsogeza shetani chapa cha. Sasa shetani asimame sasa na korona yake katika jina la Yesu. Uingie kwenye maombi ya maombolezo, maombi ya toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huu ukapone, watu wakapate injili ya kweli, watu wakamjue Yesu, mapenzi ya Mungu yakatimie, ya ibilisi yaharibike.
Anatumia watumishi wake na shetani ana watu wake hivyo hivyo kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu hayatokei. Ninasema yanatomia katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa hiyo ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hata kwenye gari unasikia corona, corona, corona kwenye toyo hii, lakini mwambie ache sigara, aachi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ache kile kitu cha kulewesha, aachi. Tena wengine wanasema inasaidia kwamba nini? Wewe endelea kunywa dhambi tu itakupiga chini. Dhambi inaua. Kwa hiyo umejua sasa lengo ni shetani amelileta kuua kila mtu. Mimi ningejua kwamba ungekasirika kabisa uanze hata kufunga na kuomba kuharibu kabisa mpango wake. Nani aombe? Unajua mnaweza mkawa mko milioni 60 mnaomba, lakini ni 700,000 tu ndo Mungu anawasikilizaga. Nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inaondoa baraka. Dhambi inaleta kifo. Dhambi inaharibu mpango wa Mungu kwako. Dhambi inamruhusu shetani akutandike. Omba toba, omba rehema kwa ajili ya uovu na dhambi zilizotapakaa dunia nzima. Omba rehema kwa ajili ya nchi. Mungu aendelee kuifunika nchi yetu Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mpango ule wa kwake wa kuharibu na kuua watu ninauteketeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote sema amen. Mungu awabariki sana.